Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Direct kwa Luis Miquissone, ndiye mchezaji bora wa mwezi wa pili kwa kuwa alishinda wakati ule tulikuwa tumepiga kura, tuliichukulia mechi ya Ahly ndiyo mchezaji bora wa February kwa automatical, kama alivyosema Chico, man of the match, ambaye sio tu Simba tu imemchagua, lakini hata vyombo vya habari vya Afrika nzima vilimtaja Miquissone kwamba mchezaji bora wa mechi. Luis amekuwa na mwendelezo mzuri katika kikosi cha Simba na kwa kweli ametuletea kitu ambacho wote tunakubaliana kwamba ana deserve kupata tuzo hii. Maeneo yote Luis ndani ya kikosi chetu wote tunakubali kwamba ni mchezaji bora, lakini kingine ambacho kinatuvutia sana uongozi wa klabu ya Simba ni nidhamu yake kwenye timu. Nidhamu ya kwenye timu haimaanishi tu kwamba kulala mapema na kuamka mapema, lakini nidhamu ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Anajituma sana kwa ajili ya timu, anaipambania sana timu na amekuwa hachoki, amekuwa msaada mkubwa sana kwenye kufunga na kuassist. Number don't lie, eh? Si ndio? Ana assist 9 kwenye ligi ya nyumbani na ana magoli mangapi? Nadhani 4 5. Ha? Bado ana magoli mangapi kwenye Champions League? Kwa hiyo utaona ni aina ya mchezaji ana umuhimu sana. Sasa niwaombe wenzetu wa Aluminium Emirates Aluminium Profile tushirikiane kumkabidhi nambari 11 mgongoni. Kwa mpaka sasa hivi ukienda kwenye statistics, no doubt kwamba Luis ndio mchezaji bora so far kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ndio binadamu anayetajwa zaidi kwenye vyombo vya habari vya kimataifa kuliko mtu yoyote hivi sasa katika nchi hii. Yaani anaandikwa zaidi, anatangazwa zaidi. Na ukienda mpaka sasa hivi kama atapigiwa kura mchezaji bora anayecheza ligi ya Afrika ni Luis Miquissone so far. Ba Luis Costa Rica Godia wanaongea Kiportugizi, kwa hiyo tunaelewana. Hasta Diaro Valoro, hasta Ramingo, Yovore. Congratulations brother.
Thank you.
Piga mwenyewe hapa na tuzo yako. Forward. Forward. Kuna maswali juu ya hili?
Bado mpunga.
Ah, kuna mpunga hapa. Sheikh. Take this.
Something.
You want to say something?
Yes, I need to thank them.
Hmm?
I need to thank them.
Two?
To thanks.
Okay. Anataka kushukuru kidogo.
I think it's afternoon now. Good afternoon. I want to thank for Emirates Aluminium Profile for the award, for the performance. This performance is for the team because we work together, we know each other. The award also, we go for the team. Only that.
Jamani, Luis amemaliza. Nasema kwamba tuzo hii ni kwa ajili ya kikosi kizima, ni kwa ajili ya timu, kwa sababu sio yake peke yake. Hata umpunga ni kwa ajili ya timu. This also for the team?
Hii hapa. Ni picha picha sasa. Jamani, asanteni, ngoja nimalizie jambo la mwisho. Nawashukuru tena mara nyingine. Sit. One minute. Tumemaliza Chiko press yetu na wenzetu wa Aluminium, lakini kuna jambo moja tu ambalo waandishi ningewapa maendeleo ya timu kwa kifupi ni kwamba baada ya mchezo wa jana timu itajiunga tena kambini siku ya Jumamosi kwa ajili ya mazoezi. Tunajua kwamba tuna wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, 10 kutokea Tanzania, 8 kutokea nje ya nchi akiwemo Louis Miquissone. Wengi wanaondoka leo, wengine kesho kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Na hii ni senior national teams. Mind you, sio za channel, ni timu kubwa. Haijawahi kutokea klabu yoyote Tanzania wachezaji 18 kwa wakati mmoja kuitwa national team. Zile kubwa haijawahi kutokea, ni rekodi nyingine. Kaandikeni, hii ni rekodi. Yaani iwe very clear, hii ni record brothers. Wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini bado kuna wachezaji wengine karibu 11 watajiunga na timu Jumamosi kwa ajili ya mazoezi. Mechi yetu inayofuata tutawataarifu. Ilipangwa tarehe 2, lakini tunajaribu kuona, unajua tunacheza national team hapa tarehe 30 na Libya. Kwa hiyo unaona 30, 31, tarehe 1, tarehe 2. Yaani kitu ambacho kidogo. Kwa hiyo tunaona tutawaambia kama watatukubalia wenzetu basi tucheze aidha tarehe 3 au 4 katika mechi inayokuja na Vita Club. Bado hatujafuzu kwa ajili ya Champions League, lakini yani keki tumeishikilia sisi. Yani iko kwa mikono ya kina Louis. Nafasi ni kubwa ya kufuzu, inshallah tutapambana. Concentration yetu ni Champions League, ligi kuu na FA. Watu wasidhani kwa kuwa tumeconcentrate na Champions League huku tumesahau, huku ndo tumeshikilia hasa, na tutarudi kwa kishindo. Yani huku tuna mechi 5 za mwezi April, tutakuja kuchukua 15 points, hatuachi, ishafika kipindi chetu. Asanteni. Kama kuna maswali, if kama hamna, kuna biriani nimeandaa pale ya ha?
Swali.
Naam.
Mimi na swali.
Ha.
Swali langu linaenda kwa waratibu wa tuzo Marufuku. Nimesema kuna vigezo ambavyo mnaviweka ambavyo vitajiri na takwimu, lakini mara nyingi tumeona tuzo nyingi zinawasimamisha mabeki na wachezaji wanaocheza nafasi ya ulinzi. Kwa maana tumekuwa na kuconcentrate sana takwimu za kufunga au za kuassist. Kwenye hili mnajipangaje ili kuavoid hiyo miss management katika kusudi hizo isiwepo kwenye swala hizo wajanja wengine?
Ngoja labda nisaidie. Sisi tunaye mtu anaitwa video analyst, tumemtoa Zimbabwe. Huyu bwana ana takwimu za kila mchezaji.